Na tukiachana na hayo, tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo wanafunzi 59,200 ambao wanatoka katika familia maskini katika kaunti hiyo wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Kakamega kuzindua rasmi mpango wa kuwafadhili wanafunzi hao kwa nia ya kuwasaidia kutimiza ndoto yao katika masomo. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega, Ndandonde, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akihutubu mjini Kakamega kwenye uzinduzi rasmi wa kuwapa basari wanafunzi hao, gavana wa kaunti hii Fernandes Barasa amesema waliona umuhimu wa kuwasaidia wanafunzi hao ambao ni werevu na wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi, huku akisema kuwa basari hiyo inapiga jeki ile ambayo inapeanwa na wabunge.
Because we appreciate the challenges of our kids, especially from vulnerable families. That is why you have come in as a county na tunatilia mkazo sana mambo ya masomo, and by increasing or doubling the allocation, it demonstrates why we put education as a priority in our development agenda. Allocating this money to each ward guarantees equality and gives an opportunity to local leadership, including representatives of our respective awards, that is the MCAs, to make decisions on who deserves to get the bursary.
Gavana Barasa alitumia fursa hiyo pia kuwaonya vikali wapinzani wake ambao wanataka kuleta mgawanyiko kwenye serikali yake.
I wish to call upon my fellow leaders to appreciate that we achieve more when we genuinely complement each other, since we serve the same people. Deceit, blackmail, and backstabbing, as witnessing some of our governance institutions, has no place in our civilized society. Destabilizing leadership organs may serve a few narrow interests for a short time.
Mpango huu wa basari umeshabikiwa na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Elimina Lanziva ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kaunti ya Kakamega, huku kiongozi wa wachache David Ndakwa akitaka wahusika kutowachuja waliochaguliwa kunufaika kwenye mpango huo.
And we want to thank you, Your Excellency, for giving our children this bursary which you have doubled. I know, Your Excellency, the bursary we are giving the children may not be finishing the fees, but I want the parents of this county to appreciate.
Hizi forms zenye zinajasiwa za bursaries, those who have been identified. There's always a confusion from education office, but I know Daktari will work on that because sometimes the list as it has been proposed from the wards, the allocation, there are some missings also.
Wengine waliopata fursa ya kunena kwenye hafla hii ni mwakilishi wadi ya Mahiakalo Modesta Auka na Philip Maina wa Marama ya Kati, wakisifia mpango huu ambao umejumuisha pia watu walio na changamoto za kimaumbile na wasichana waliopachikwa mimba za utotoni.
Na gavana, ningependa kusema kwamba asante sana because this is your second phase for launching bursaries. Last year we did and this is our second phase. We are happy that now watoto wetu watasoma vizuri, si ni hivyo? Wazazi ambao mmekuja hapa, si mshangilie? Na gavana, nashukuru kwa sababu this time round you included the disability, you included wale ambao wasichana ambao ni teen mothers ambao mnapata kale kamimba mapema, na sahii tunasema kwamba lazima mrudi shule, nyinyi ndio viongozi wa kesho, si ni hivyo?
Kwa hivyo tunasema in holistically Kakamega County tumeangalia sana mambo ya masomo na tushukuru governor kwa huo mwongozo.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.